Nini hasa kimekwenda kombo mpaka Young Africans wamefikia haya, na unafikiri ni maamuzi sahihi?
Kwa muda huu ambao tumefika, wapenzi wafuatiliaji wa klabu ya Young Africa, ni muda sahihi sasa wa rais mwenyewe kuja front kuongea kile ambacho kinaendelea ndani ya klabu. Mara zote ya matukio yanavyotokea, tunamwona afisa wa habari ambaye ndio mwenye kitengo chake cha habari anakuja front kuliongelea, lakini pia naye aweki wazi ni kitu gani ambacho kinaendelea. Ilianza kwa Gamondi akaondoka, kila mtu alikuwa anaongea la kwake kwamba maisha nje ya uwanja, matokeo ndo amemfanya Gamondi asiwepo ndani ya timu ya Young Africa. Lakini klabu kama klabu hawakuweka wazi, walisema tu wamefika makubaliano ya kuvunja mkataba. Wakapata kocha Sead Ramovic. Unaona kama target yao ilikuwa ni kwenda robo finali, sawa, kafeli, lakini mwenyewe akaja front akasema tumeshindwa huko ambako tulikuwa tunahitaji kwenda.
Wewe unaamini kwamba walimpa target ya kufika robo finali Sead Ramovic?
Nimesema labda, yani nimesema kama ilikuwa target walimpa ndo hiyo na ameshindwa, lakini amerudi front akasema kilichobaki ndo wanachofocus ni mataji ambayo yako ndani.
Mataji ya ndani.
Na ukiangalia mfululizo wa mechi ambazo amecheza katika hayo mataji, hakuna mechi ambayo kapoteza. Idadi ya magoli aliyoruhusu ni magoli machache sana, magoli 2 katika mechi 6, tukiacha rekodi ya former coach Gamondi aliyoiacha.
Tena ukiongeza kwa maana umetaja mataji yote, maana yake ana mechi 7 ile ya Copco pia.
Unakuja exactly na FA yeah, na ameshinda katika mechi zote, ameshinda kuanzia 2+. Unakuja leo unavunja mkataba, hauweki wazi kwa wanachama, hauweki wazi kwa mashabiki na wapenzi wa klabu yako. Huku nje ameanza kuongelewa mambo mengi. Inasemekana kama sisi ambavyo tunazisikia tetesi kwamba CR Belouizdad wamekuja kutoa dau kubwa sana ambalo limepelekea wao wakaweza kuvunja pia mkataba ambao walikuwa nao ndani ya Young Africa. Imagine timu inatoka abroad inakuja kumchukua kocha ambaye tayari ameonyesha positive effect ndani ya klabu yako, then unamwacha aondoke na ni katikati ya msimu na mechi zilizosalia ni almost mechi 14 tu kwenda kulitetea taji ambalo mnalo. Cha kwanza kisaikolojia wachezaji lazima kuna namna ambavyo hawawezi kuwa sawa. Pili, support ya mashabiki hauogopi kwamba kuna namna support ya mashabiki tunaweza tukaipoteza, kwa sababu mashabiki walishatoka kwenye uelekeo wa Gamondi wakambless kocha Sead Ramovic, wakaanza kumuelewa. Mechi ameweza kutembeza vichapo ambavyo hata mashabiki wakikaa vijiweni wanajisifia, sisi tumemfunga mtu 4, tumemfunga mtu 5. Ndio vitu ambavyo mashabiki wanapenda. Leo hii anaondoka bila sababu kutabanaishwa kwamba ni nini kinaendelea, ni kitu gani kimetokea. Kama ataongea kwa upande wake kama afisa habari, lakini ni wakati sahihi sasa. Hii migogoro, I mean minong'ono ambayo iko kwenye vyombo vya habari, vijiweni na kwa watu wengine ipate suluhisho. Ni muda sahihi wa Rais Engineer Hersi, kama itampendeza na itafaa, aje mbele aeleze kinachoendelea ndani ya klabu yake. Kaondoka Gamondi, sababu haikuwekwa wazi, kwa sababu kila mtu akawa anaongea kwake, aidha ni maisha nje ya uwanja au ni matokeo, pia haikuwekwa wazi. Leo hii kocha Sead Ramovic amesha adapt, ameshakaa kwenye akili za watu, kuanzia wachezaji, kuanzia mashabiki, baadhi ya wapenzi wa mpira wameshaanza kumwelewa, anakuja kuondoka pia, sababu haijawekwa wazi. Kwa hiyo wanakuwa wanatengeneza wigo mpana wa watu kuongea mengi kuhusu Young Africa, alafu yanakuwa ni mengi ya hayapo.
Yaani maswali yanakuwa mengi alafu majibu hayapo. Na unajua mimi
Ndo haya maswali Tagato yatapelekea pressure ya kuanza kujibizana na watu bila mpangilio huko kwenye social media. Ni kitu ambacho ukikaa baadaye pembeni unaona kuna taswira fulani, kitengo fulani hakifanyi kazi ipasavyo.
Mimi nakuelewa vizuri sana.
Ili kutoa hii engo ni muda sasa wao kuja front. Na napata ukakasi kidogo kwenye mechi zilizosalia kwa hali za wachezaji kwa pale kambini. Kocha Sead Ramovic ameondoka, wamemtangaza pia kocha mwingine kutoka Singida. Huyu kocha ataadapti vipi kwenye mazingira ya wachezaji na ratiba tunaiona jinsi ambavyo sio rafiki sana. Wanacheza mechi mbili wanacheza mechi mbili, wanajiandaa siku moja, siku mbili wanacheza mechi nyingine.
Kwa maana ya kocha Hamdi Miloud.
Ataadapti vipi? Atawaelewa vipi wachezaji? Ndo baadaye utakuja kusema mchezaji fulani hajaingia kwenye mfumo, kumbe kocha ndo hajaingia kwenye mfumo wa wachezaji. Yaani kuna madhara ambayo naweza nikasema ikifika mahali wakipoteza ubingwa hakuna mtu wa kumlaumu. Mchawi wa wao kupoteza ubingwa itakuwa ni wao wenyewe, hakuna mtu wa kulaumiwa mbele.
TV3. TV3. Game on.